Wa an Abi Hurairata radhiyallahu anhu, imesimuliwa hadithi na Abu Huraira. Sahaba huyu anaitwa Abdurrahman ibn Sakhri ad-Dausi, ni Myemen Abu Huraira radhiyallahu anhu, lakini jina lake hasa ni Abdurrahman, baba yake ni Sakhr, anatoka katika tumbo la Dausi, ni Myaman Abu Huraira. Kitokea maswali wakati mwingine TV Man au Kishki TV au labda Africa TV wanakuwa na maswali yale maswali ya mtaani pale, sawa. Wanaweza kukuuliza, hebu tutajie jina la Abu Huraira ni nani? Na inawezekana kuna buku tano zawadi, si wanatoa zawadi. Unamwambia Abu Huraira jina lake anaitwa Abdurrahman ibn Sakhri ad-Dausi, kwa Kiswahili ni Abdurrahman mtoto wa Abdurrahman mtoto wa Sakhr, alafu tumbo la Ad-Dausi ni Miyaman. Ukiulizwa amekufa mwaka gani, unamwambia amekufa mwaka wa 59 Hijiria. Na alikuwa na hadithi ngapi kichwani? Alikuwa na hadithi 5375. Amezikwa wapi? Amezikwa pale Madina. Haya ni maswali ambayo tunatakiwa tuwe lazima tuwafahamu. Hao ndio mastaa wetu katika Uislamu. Sawa, ni mastaa tunatakiwa tuweze kuwafahamu. Siku moja nilitembeza shilingi 1000 ama 2000 shuleni kwangu pale Mkwajuni, nikawa nawauliza, ilikuwa mwaka juzi, niliwauliza mwaka majuzi, ilikuwa darasa la wasichana, ilikuwa form 6 au form 5, majira saa 3. Nikamwambia kuna mwanamke ambaye alikuwa ndiye anayefanya usafi katika msikiti wa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Mwanamke huyu anaitwa nani? Anaitwa nani? Nadhani nilitoa buku tano. Sawa, nilitoa buku tano. Sawa. Sasa manake buku tano siku hizi zinaitwa kapa. Hiyo ndio lugha imeingia mjini sana. Bana, naweza kupata kapa? Manake paa, yani ile paa jero hivi sasa. Alafu kuna buku jero. Tanzania bana wanaharibu Kiswahili sana. Sijui wanapata wapi ama nini. Manake buku tano ilikuwa inaitwa Farujoni. Sasa naona Farujoni inapotea potea. Sasa nikamwambia wale wanafunzi wangu, nikamwambia buku tano hizi hapa. Atakayemtaja huyu mama anaitwa nani? Wameshindwa kumpata. Mpaka nikawatajia. Na hata hapa tukisema tutoe zawadi, zawadi itarudi. Mnasemaje? Mnamjua? Tutoe zawadi? Ajitokeze mtu mwenye buku 10 hapa. Kuna mtu mwenye buku 10 atoe zawadi. Itarudi tu. Vipi, mbona mnakoa? Yule mama anaitwa Ummu Mihjan. Ummu Mihjan. Mih sio mihi. Mihjan sio Mihjani. Sio Ummu Mihjani. Mihjan. Mihjan. Unapakaa samli kwenye koo. Mih. Mih. Mihjan. Huyu mama ni kutoka Afrika, Ethiopia. Mwanamke wa kwanza Mwafrika kufanya kazi ya kusafisha msikiti wa Mtume sallallahu alaihi wasallam ni Ummu Mihjan. Na ilikuwa kila wakimaliza sala anapita msikitini. Wakati huo hakuna mazulia, hakuna nini, anaokota uchafu, anakwenda anatupa. Sasa alifariki usiku siku moja. Alipofariki usiku, masahaba wakaulizana, akamwambia jamani, saizi Mtume amelala, tusiende kumsumbua, ama inawezekana yupo katika ibada. Wakaenda pale Baqi, wakachimba kaburi lake, akaoshwa na wanawake wenzake, wakamvisha sanda, wakamsalia, wakaenda kumzika. Asubuhi ilikuwa kawaida salatu alfajiri anamuona. Sasa amesalisha Rasulullah salatu alfajiri, baada ya mambo yote anauliza aina Ummu Mihjan? Ummu Mihjan yuko wapi? Wakamwambia ya Rasulullah, tuufia hadhihi laila, amefariki usiku. Akaambia afala akhbartumuni, mbona hamjaniambia? Dulluni ala qabriha, nielekezeni kaburi lake au nipelekeni kwenye kaburi lake. Wakampeleka Mtume sallallahu alaihi wasallam, bado udongo ni kwa sababu amezikwa usiku na ni alfajiri ndio asubuhi yake. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamsalia salatul janaza pale pale Ummu Mihjan radhiyallahu anha.
Pata mtoto wa kike mwite Mihjan. Mihjan ukiandika kwa lugha hii ya Kilatini au lugha hii ya mkoloni unaandika ni M I M I H, kwenye H unaweka upstroke, alafu ni J A, alafu N, sio M, N, Mihjan. Unaitwa Abu Mihjan na mkeo anaitwa Ummu Mihjan. Sikatazi usimwite mwanao Tausi au cha usiku au mwanadada, chagua jina lolote unalotaka, lakini tuhuishe majina ya masahaba, sawa, yajae katika majumba yetu, radhiyallahu anhum. Sasa huyu ni Abu Huraira radhiyallahu anhu, sahaba namba moja kwa masahaba wote wa Mtume, sahaba 150,000 kama wanavyoeleza wanachuoni rahimahumullah kwamba wanafika 150,000, wengine wanasema fika 130,000. Sahaba huyu Abu Huraira ndiye anayeongoza masahaba wote kwa kuwa na hadithi nyingi. Ukirejea kitabu cha Abu Muhammad Ibn Hazmi Al-Dhahiri rahimahullah kinachoitwa Asma'u Sahabati Ruwat wa ma likulli wahidin min al-adad. Alhamdulillah, hichi kitabu ninacho, nikinunua wakati nasoma Madina. Jina la kwanza namba moja anayechukua division 1.1 ni Abu Huraira radhiyallahu anhu, hadithi 5375. Sio kichwa cha kawaida hicho, sio kichwa cha kawaida. Jibi ngapi hizo zinakuja? Eti zinakuwa jibi ngapi hizo? Na 256 jibi hizo. Kichwa sio kichwa cha kawaida hicho, Abu Huraira. Sasa Abu Huraira anasimulia hadithi, anasema ani nabii, kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume anasema man nafasa an mu'minin kurbatan, Muislam atakayemuondolea Muislam mwenzake jambo zito, umelisikia, umeambiwa, amekwambia mwenyewe, ukamtatulia. Qala, Mtume akasema min kurabi dunia, katika matatizo ya duniani, anadaiwa kodi ya nyumba, anadaiwa ada ya mtoto, hana chakula maskini, hajala, ana matibabu, umelijua hilo. Mtume akasema nafasa Allahu anhu kurbatan min kurabi yaum alqiyama, naye huyu Allah atamuondolea mazito katika mazito ya siku ya Kiyama. Unamjua kwamba huyu ana dhiki, unamtafuta mwalimu wako mmoja wa Qur'an katika madrasa yote, kwamba mwalimu, fundisha Qur'an, wazazi wamekupa hawakukupa, mimi nachukua namba yako ya simu, usinitaje, basi endelea kufundisha Qur'an. Wanamwona yule mwalimu anatoa jasho na juhudi, ana sawa. Yani kwa mfano mwalimu wa madrasa unamwambia mimi kila mwezi nitakupa shilingi 300,000 mfano. Kwa mwalimu wa madrasa kumwambia kila mwezi kumpa 300,000, anaweza kaka kwanza kadondoka namna hii, toba kweli hiyo, anaweza kadondoka Alafu unaweza kumwambia ustadhi, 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 kweli utalipa hizo? Sababu ni kitu ambacho, jamani, Waislamu wenzangu, hivi mnafahamu walimu wetu wa Qur'an wanaishi maisha mabaya? Walimu wa Qur'an mmoja, maimamu wenu, mimi sio imamu wala sitaki uimamu. Siku nyingine ninakuwa imamu watu kama deiwaka tu hapa, Sheikh Juma akinipa basi napiga deiwaka, naamsha gari Tegeta Mwenge, basi kisha unamwachia mwenyewe, sawa. Walimu wa Qur'an, Allahumma ighfir lahum warhamhum, taaban jumlisha taaban, imam taaban jumlisha taaban, muadhin taaban jumlisha taaban, wafanyakazi wa usafi wa misikitini taaban, unapata taaban square. Hoi, hakuna anayewajali hawa. Nasema uongo kweli? Mbona mnakaa kimya? Nimepiga za usoni hapo. Yaani unajua ngumi za usoni unavyovimba, na siku nyingine unapigwa puani na damu inatoka. Hapa pamevimba na damu inatoka. Walimu Qurani wanaishi maisha mabaya, wallahi maisha mabaya sana, lakini ni watu wenye imani ya hali ya juu.
Yaani kuna watu anaanza katika umri huu wa utoto kama hivi kijana wangu hapa, mpaka anakuwa mzee kama mimi, lakini ni mwalimu wa Qur'an. Anaendelea, hawachoki. Qur'ani haina thamani kwa Waislamu, haina thamani, haina thamani. Lakini haya masomo mengine yana thamani. Ukitaka kuyajua hayo, kama we ni mwendaji wa swala ya alfajiri, mimi sinaona ninapokuwa natoka nyumbani kwangu pale nakwenda kusali salatul fajr, kuna msikiti mmoja pale ng'ambo, nakwenda kusali. Yaani unawakuta wazazi saa 11 kamili na robo yuko barabarani anampeleka mtoto kwa uangalifu na kwa, yani unamuona kabisa kwamba mzazi anakwenda kwa fahari. Swali, je, watoto hao hao tunawapeleka kwa uangalifu na fahari madrasa kusoma Qur'ani? Hamna. Na hata we katika familia yako ukisema mimi nataka nisome dini tu, ambia sasa unasoma dini uwe nani? Shauri yako, si ndio? Na wanafunzi wangu pale Haramaini, kitengo cha masomo ya dini, kuna watoto wameacha masomo, uwezo mdogo sana, vitabu hawana uwezo wa kununua mpaka waombee kwa watu sadaka wawanunulie vitabu. Huko anakokaa nauli hana, lakini mpaka anatoka huko kwao mkoani anakuja hapa, qala taala qala rasul, familia yenyewe haimjali. Sasa mwanafunzi maisha magumu, mwalimu maisha magumu, unafanya nini? Taabani. Sasa Mtume anasema ukimjua mtu kama huyu ukamtatulia matatizo yake, basi naye Allah anakuondolea matatizo. Mtume akasema waman yassara ala mu'sirin, na Muislamu atakayemuondolea mazito Muislamu mwenzake, mazito ukayajua, yassara Allahu alayhi fi dunya wal akhirah, naye Allah atamfanyia wepesi duniani na akhira katika mambo yake. Waman satara musliman, na atakayemstiri Muislamu, satarahu Allahu fi dunya wal akhirah, naye Allah atamstiri duniani na akhira. Wallahu fi auni al-abdi ma kana al-abdu fi auni akhihi, Allah anasimama na wewe katika yako ukiwa na siku, yani unasema ya Rabbi, ya Rabbi, mambo yamenizidia, kama nilisaidia jambo fulani pahala fulani kwa ajili yako wewe, na mimi ya Rabbi nimefika pahala nimekwama, sasa nisaidie kama nilivyowasaidia waja wako. Allah anakusaidia, sio leo, sio kesho, usimlazimishe mpaka uone. Allah anafanya atakavyo. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, waman salaka tariqan yaltamisu fihi ilman sahala Allahu lahu bihi tariqan ila aljanna, na mtu atakayefuata njia akawa anataka kusoma, yani anataka kusoma aijue dini yake, amjue Mungu wake, amjue mtume wake sallallahu alaihi wasallam, ajue haki za wazazi wake, ajue haki za wengine, bas Allah atamfanyia wepesi njia kwenda peponi. Lakini we mwenyewe husomi, lakini unachangia wasomaji kwa kiasi unachoweza, unachangia wasomaji, ima uniform, ama ujenzi wa madrasa, ama vitabu, ama kumfanyia chochote. Sawa. Mtume akasema wamajtamaa qaumun fi baiti min buyuti llah, ikiwa Waislamu watakusanyika katika nyumba ya Mwenyezi Mungu, yatluna kitab Allah, wanafundishana kitabu cha Allah, yani Waislamu wamekusanyika msikitini wanasomeshana Qur'an, wayatadarasunahu bainahum, wanaelezana, yani wanafafanuliana lile darsa kati yao, illa nazalat alaihim sakina, Allah huwateremshia utulivu, wa ghashiyatuhum rahma, wanafunikwa na rehma, wa haffatuhum almalaika, wanafunikwa na malaika. Mnaona hapa tulipo, si tunaona kitu cha kawaida, lakini hapa kuna sakinatullah ipo hapa, kuna rahmatullah, halafu malaika hapa wapo kwa wingi, wameunganisha mbawa zao, wametufunika sisi. Je, mkiwa kwenye singeli, kwenye taarabu, mkiwa kwenye baikoko, mkiwa mpirani, hamna kitu, hamwezi kupata kitu. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, wadhakarahumullahu fi man indahu, Allah huwa anawataja, anawaambia malaika, ambia mnaona waja wangu hao wako pale katika nyumba yangu, wanataja maneno yangu. Waman battaa bihi amaluhu lam yusri bihi nasabuhu, mtu ambaye matendo yake si mema, umashuhuri wako, ustaa wako, Nasaba yako haiwezi kukupeleka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Rawahu Muslim fi kitabi ad-da'awat, babu fi fadli al-ijtima' ala tilawati al-Quran wa ala adh-dhikr, ni hadithi 2699. Kwa hiyo tunafundishwa ndugu zangu Waislamu, tutatue matatizo ya wenzetu, matatizo ya watu, shida za watu, mazito ya watu. Sawa, kumstiri Muislamu mwenzako katika jambo ambalo unahisi linaweza likamdhalilisha au likamfedhehesha au likamweka pahala pabaya, basi hakikisha umelijua, umeambiwa, basi ama amekwambia mwenyewe, hakikisha unajitahidi kumuondolea yale mazito ili Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aweze kumstiri. Na wewe ipo siku, na wewe ipo siku Allah hakuachi. Ipo siku na wewe Allah hatokuacha, atakusaidia tu. Leo tulipitia mlango huu, babun qada'u hawaiji nnas, mlango unaoelezea kutatua shida za watu au matatizo ya watu au mazito ya watu. Naomba Mwenyezi Mungu atupe afya njema, atuondolee mazito katika maisha yetu na familia zetu. Kuna ndugu zetu ni wagonjwa, wapo mahospitali wanaumwa, wengine wapo majumbani, wengine madaktari wameshindwa, sawa, wengine hawana dawa ya kujitibia. Tunamwomba Mwenyezi Mungu awape afya njema. Kuna wengine ambao mpaka saizi hawajapata riski chochote, Mwenyezi Mungu awape, awajalie watu wa kuwalisha chochote, watokee waja wake Allah Subhanahu wa Ta'ala watakaokwenda kuwaangalia hawa. Mwenyezi Mungu atupe kheri na baraka na amani na utulivu katika nchi yetu. Wa sallallahu wasallam ala sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wasallam. Subhanakallahumma wa bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaika. Insha Allah kesho tutaendelea na darasa letu tarehe 1 mwezi wa 7 2023.